Kwa kuomba, soma Biblia. Eliya alianza kwa kutengeneza madhabahu. Eliya alipofika akaambia tengenezeni kwanza madhabahu, kwa sababu alijua kwamba mji huu wana tatizo, wamevunja madhabahu ya Mungu, wamepatana na madhabahu mengine. Ili moto ushuke lazima warejeshe madhabahu ya Bwana. Sio naongea na mtu mahali hapa.
Ninapambana nao. Ninapambana nao kwa jina la Yesu. Navunja hiyo chupa, navunja hiyo chupa. Wewe ni nani? Mtapata damu mnaotaka. Nasema hiyo damu mnaotaka mtaiona. Kuja Mungu anakufungua macho na masikio. Kuna vitu utakuwa unaonyeshwa. Wako watu 12. Yeyote simama, usikae, wote kisimama. Wako watu 12. Nguvu za Bwana inapita. Uweza unapita. Nisaidie mtu aliyekaa pale. Inakutesa kwa maskini, kwa magonjwa, kwa tabu, madhabahu ya uganga, madhabahu ya machifu, madhabahu ya jina, kila madhabahu ya magonjwa ya kurithi, naipiga, naipiga, naipiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Neema imeshuka. Kuna watu wanaaka wanaondoka. Kuna watu walikupiga vita wanaaka wanaondoka.
Nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda, nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda mimi, hata kunithamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na
Kuna mtu anaamini ushindi wake leo. Kuna baadhi nimeanza kuelewa watu hapa. Neema pesa, kuna mtu anaamini ushindi wake leo. Kuna mtu anaamini ushindi wake leo. Piga mikono juu na sema, piga Yesu na amen.
Wa kunifariji
Mwambie hatuna mwingine kama wewe. Mwambie hatuna wa kulinganisha nawe.
sikumuona hata mpendwa
Mwambie hatuna mwingine wa kufananisha na wewe.
Nikalia
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Mfunge vizuri, mlete faraja. Msimuinue, msimuinue, mlete jinsi alivyo. Unafanya mambo, mlete jinsi alivyo. Mfunge kwanza. Sikufanya, unatoa faraja ambazo wanadamu hawafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo kwenda wanakuletea chini mahaba, ukitaka kwenda wanakuletea madeni. Vua hiyo koti, vua hiyo koti, vua hiyo koti kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Shakabosaka nekebasaka remesakayaba rikabosaka. Sema Musa alisema hatutatoka wenyewe. Asiyesikia mtu kusema, sema Musa alisema hatutatoka wenyewe, tutatoka na watoto wetu, tutatoka na mali zetu, tutatoka na pesa yetu, tutatoka na mali zetu. Leo ninapoenda kuvuka, sivuki mwenyewe, navuka na ndoa yangu, navuka na kazi yangu, navuka na utajiri wangu, navuka na pesa yangu, navuka, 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 navuka na kila kilicho changu. Ewe Farao yangu, ewe Farao yangu, uwe babu yangu, uwe bibi yangu, uwe shangazi, uwe mama mdogo, uwe mama mkubwa, uwe baba mdogo, uwe baba mkubwa, uwe mganga wa kienyeji, hautabaki na chochote. Nitatoka na nyota yangu, nitatoka na pesa yangu, nitatoka na mali zangu, nitatoka nao, nitatoka nao kwa jina la Yesu. Sema nitatoka nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo, leo, leo sitavuka mwenyewe, sitavuka na mashati, sitavuka na mapepo, sitavuka na umaskini, navuka na utajiri, navuka na utajiri, navuka kimataifa. Baada ya kuvuka nitasafiri nchi za nje, nitasafiri nchi za nje hadi nitachoka. Baada ya kuvuka nitakuwa mfanyabiashara kimataifa. Baada ya kuvuka historia ya maisha yangu itabadilika. Baada ya kuvuka leo, leo, kwa jina la Yesu, taja jina lako, PKE, unavuka leo na utajiri wako na mali zako na mafanikio yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kutamka namna hiyo, sitavuka mwenyewe, sitavuka mwenyewe, sitavuka mwenyewe. Navuka na pesa zangu, navuka na mali zangu, navuka na ndoa yangu, navuka na utajiri wangu. Raba kanta yaba, yoko limakanta yaba, yoko baseke, Rebeka yaba, yoko baseke, Rebeka yaba, yoko masaka, Rebeka yaba, yoko masaka, ikamasoko, Rebeka yaba, yoko maseke, Rebeka yoko masaka, Rebeka yabo, Riamosaka, Riamosaka, Rebeka yaba, yoko maseke, Rebeka yaba, yoko inalamaseke, aikola bashike. Utavuka na watoto wako, utavuka na mume wako, utavuka na mke wako, utavuka, utavuka. Rebo shika yaba, yeko la baseke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati unaendelea kuomba, kuna mwanamke mmoja umezaliwa tarehe 7 Agosti, umezaliwa tarehe 7 Agosti. Naona mkono wa Bwana juu yako tarehe 7 mwezi wa 8. Wakati tunaendelea kuomba, ninaona mkono kubwa ya Bwana juu ya maisha yako. Bwana ananiambia kuna maisha ya watu inaenda kuguswa. Ndipo nikaona watu 12, watu 12. Inua mikono miwili juu, inua mikono miwili juu, inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Reba kona bashike. Wakati unainua mikono, nitafutie wimbo. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Inua mikono kwa miwili juu. Kuna watu 12 Osaka watashindwa kusimama wima, kusimama wima. Kuna watu 12
Jambo la kipekee, kuna jambo la kihistoria inaanzishwa leo, inaanzishwa leo, inaanzishwa leo, inaanzishwa leo. Kila tukiomba ninaona mlango wa kimataifa, lakini mlango umejaribu mara mbili, lakini imegoma, lakini imegoma. Lakini Bwana ananiambia dakika hii, dakika hii anakufungulia. Naona Ubelgiji, naona Ubelgiji, baadaye naona nchi ya Marekani. Kuna milango inafunguka, milango ya kimataifa, milango ya kimataifa inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Mlete mbele, mlete mbele. Mbali na hiyo, mbali na hiyo, kuna neema ya kinabii na kitume. Kuna neema ya kinabii na kitume. Kuna mlango ya kimataifa, lakini mbali na hiyo kuna mlango ya kinabii na kuna mlango wa kitume. Kara mosaka maseke mosaka meke mosaka maombi yetu erike mosaka masokori kama nelemo kulama Rebeka tayemo shaka mosaka maseke ria mosaka moshakeriba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu Mungu atamuinua. Nasikia kwa jina la Modesta, Modeste, Modeste. Kuna jambo Bwana atafanya. Yekeba maseke mosakayaba. Mungu ananiambia mpaka wa kwanza umevuka, lakini umeshindwa kwenda mipaka mingine. Umevuka mpaka wa kwanza, lakini umeshindwa kwenda mipaka mingine. Na kila umejaribu unashindwa, kila umejaribu unashindwa. Lakini Mungu ananiambia leo, juzi umekanyaga ibada hii, naona mlango wa kimataifa, naona mlango wa kimataifa. Ndipo Bwana ananiambia hautafanya bidii, hautafanya nguvu yako, atakupeleka, atakupeleka, atakupeleka. Lakini juu ya yote naona neema ya kitume, naona neema ya kinabii. Ninakuona mbele za watu ukiomba, alafu ukitabiria watu. Ndipo Mungu ananiambia atakutumia kwa viwango vikubwa, kwa sababu hiyo neema ilikuwepo kwa familia, lakini baadaye ikapotea. Ndipo naiona kuja kwako, ndipo naiona kuja kwako. Ndipo Mungu ananiambia atakutumia kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa. I can see international God. I can see international God. God is telling me to tell you, He's going to use you. He's going to use you. He's going to use you as an apostle and as a prophet. Because I was seeing something upon you. I was seeing the grace and an apostle and a prophet upon your life. But that grace is coming from your family. But your family lost that grace. Your family lost that grace because there is somewhere in your family God has put that grace, but He lost it. Now I see that grace upon your head. God is telling me you are going to cross to international door, to international door. And God will use you. God will use you mightily. God will use you mightily. God was telling me to tell you the first border you crossed already. The first border you have crossed already. But you are trying to go to another border. You are failing. You are trying to go to another border. You are failing. But God is telling me there is anointing upon you right now. Right now. Receive it. Mungu ananiambia kwa kuwa umetii sauti yake, amefuta machozi. Kuna machozi makubwa yalipangwa leo saa 11 jioni, lakini Mungu ananiambia ameyafuta, ameyafuta. Uliona kusanyiko la watu lakini watu walikuwa wa kifamilia, lakini Mungu ananiambia kwa sababu umekubali kutii kwa makusudi yake na maelekezo yake, ananiambia ameyafuta, ameyafuta.
Na una upako sio wa kawaida. Ukiachiliwa, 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 naingiza uzima kwa familia nzima. Naingiza uzima. Take it. Rebo shaka. Maseke rebo shika. Remo saka ya maseke. Rika bo saka. Nene bo shika. Indalo.
There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers.
Yuko wapi?
Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him. He will answer you. You
Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo mbinguni, mbinguni asikiaye maombi yetu. He's going to use you. He's going to use you as an apostle and as a prophet. Yes, because I was seeing something upon you. I was seeing the grace and an apostle and a prophet upon your life. But that grace is coming from your family. Yes. But your family lost that grace. Your family lost that grace. Because there is somewhere in your family God has put that grace, but he lost it. And now I see that grace upon your head. God is telling me you are going to cross to international door, to international door. And God will use you. God will use you mightily. God will use you mightily. God was telling me to tell you, the first border, you crossed it already. The first border, you have crossed it already. But you are trying to go to another border. You are failing. You are trying to go to another border. You are failing. But God is telling me there is anointing upon you right now. Right now. Receive it.
Iliinuka ikutamani hata ukanyage hapa. Lakini Mungu ananiambia leo unapoenda kuombewa, kuna kitu kwenye kichwa chako inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka kwa kwenye mikono yako. Lakini moyo unasema nimechoka madawa haya, nimechoka madawa haya. Niko sahihi? Kwa sababu naona miaka 5 naona madawa. Hayo madawa na yote nimechoka madawa.
Ndio, sawa sawa.
Kuna dawa unakunywa.
Ndio.
Kwa ajili ya tatizo gani?
Kwa ajili ya
Soda unatembea nao. Unatembea na soda. Unazo hapo? Naondoa na tatizo la kuparalyze mkono upande wa kulia, upande wa kulia, naondoa hiyo tatizo, naondoa. Toka. Kuna kitu kinatoka kwa kichwa chako. Na Yesu, kila kamba ya kuzimu inaonifunika nikienda kanisa lolote, nikienda kwa mtumishi yeyote, sionekani leo kwa jina la Yesu. Navua ile kamba, navua ile kamba, navua ile kamba, nitaonekana leo kwa jina la Yesu. Nataka
Utakaposema nielewe kweli, leo ni siku yako. Mkono wa Bwana kuleta ushindi juu yako. Singekuwa neema ya Mungu, kila kitu ingekuwa imeshavunjika, lakini iko mkono wa Bwana na neema ya Mungu juu yako. Lakini leo Mungu ananiambia anaenda kukupigania. Funguka. Funguka. Mwokozi wangu kwa jina la Yesu. Nataka turudie tena mara ya kwanza. Sema kwa sauti kubwa. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya saba. Unaamini ni leo? Unaamini ni leo? Mungu alimwambia
Eliya kuanza kwa kuomba. Soma Biblia. Eliya alianza kwa kutengeneza madhabahu. Eliya alipofika akaambia tengenezeni kwanza madhabahu, kwa sababu alijua kwamba mji huu wana tatizo, wamevunja madhabahu ya Mungu, wamepatana na madhabahu mengine. Ili moto ushuke lazima warejeshe madhabahu ya Bwana. Sio naongea na mtu mahali hapa.